Twende moja, mbili, tatu. Shangwe na vigelegele. Karibu sana. Umekaa na hoja ambao ukae jamani. Pengine anafundisha.
Yesu.
Haleluya.
Apewe sifa Yesu.
Amina.
Napenda kuimba sana, mtaniruhusu tu dakika 2. Kuna wimbo unasema ni wa kwetu, mimi ni Afrika, Mganda na Mkenya. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Kwa hivyo ndaimba kwa Kiganda kidogo, situjue kila lugha, alafu pia kwa ile lugha we mwenyewe unaelewa. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Basi wimbo huu unasema hivi: nina furaha, nimefurahi, nina furaha sababu niko kwa hema ya Mungu. Turudie, nina furaha, nimefurahi, nina furaha sababu niko kwa hema ya Mungu. Nina furaha ndugu zangu, nimefurahi, nina furaha sababu niko kwa hema ya Mungu. Nimefurahi, nina furaha sababu niko kwa hema. Nina furaha ndugu zangu, nimefurahi, nina furaha sababu niko kwa hema ya Mungu. Nimefurahi, nina furaha sababu niko kwa hema ya Mungu. Alafu kitikio, niko kwa hema ya Mungu, niko kwa hema ya Mungu, niko kwa hema ya Baba, niko kwa hema, niko kwa hema ya Mungu, niko kwa hema, ndugu zangu, niko kwa hema ya Baba, niko kwa hema ya Mungu, niko kwa hema ya mbingu, ninaimba, niko kwa hema ya Baba, niko kwa hema, dada zangu, niko kwa hema ya mbingu, niko kwa hema ya Baba. Kwa lugha yangu inaimba hivi: nehoile, nehoile, nehoile kubanga ndi muhema ya wele. Nehoile, nehoile kubanga ndi muhema ya wele. Nehoile balebe bange, nehoile, nehoile kubanga ndi muhema ya wele. Nehoile, nehoile kubanga ndi muhema ya wele. Nehoile bana bange, nehoile, nehoile kubanga ndi muhema ya wele. Nehoile, nehoile, nehoile kubanga ndi muhema ya wele, ndi muhema ya wele, ndi muhema ya wele, ndi muhema ya Baba. Ndi muhema ya Baba, ndi muhema ya wele. Ndi muhema ya Baba, ndi muhema ya Baba. Balebe bange ndi muhema ya wele. Bana bange ndi muhema ya Baba. Bakanyoba ndi muhema ya wele. Bakanikha ndi muhema ya wele. Bakanyoba ndi muhema ya wele. Haya, makofi sasa. Makofi tena. Nehoile, nehoile, nehoile kubanga ndi muhema ya wele. Oh, nehoile balebe bange, nehoile, nehoile kubanga ndi muhema ya wele. Ya wele ndi muhema ya wele. Wele ndi muhema ya wele. Ndi muhema ya Baba. Ndi muhema ya wele.
Hata waseme niko kwa hema ya mbingu. Nina amani niko kwa hema ya Baba. Nina sifu niko kwa hema ya mbingu. Nina sifu niko kwa hema ya Baba. Hata wapinge niko kwa hema ya mbingu. Dada zangu niko kwa hema ya mbingu. Ndugu zangu niko kwa hema ya Baba. Nina sifu niko kwa hema ya mbingu. Nina furaha niko kwa hema ya Mungu. Dada zangu niko kwa hema ya Mungu. Ndugu zangu niko kwa hema ya mbingu. Hata wapinge niko kwa hema ya mbingu. Hata waseme niko kwa hema ya mbingu. Wakanyoba ni muhema ya wewe. Wakanyoba ni muhema ya Baba. Wakanyoba ni muhema ya wewe. Wakabola ni muhema ya Baba. Hata waseme niko kwa hema ya Baba. Hata wapinge niko kwa hema ya mbingu. Hata waseme niko kwa hema ya Baba. Hata wapinge niko kwa hema ya mbingu. Haleluya! Apewe sifa Yesu. Hicho ni Kijerumani. Basi tuketi. Nataka vijana youth mmoja niombee. Hata wewe bado uko kwa youth. Chini ya miaka 35 bado wewe ni youth. Asifiwe Yesu. Basi tuinuke watuombee kwa ajili ya neno. Napenda kushare. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Basi.
Ndeni wangu. Asante Mungu kwa wema wako na fadhili zako ambazo Mungu wangu tumekusanyana mahali hapa. Hata Mungu wangu tumefika wakati wa neno tu Jehova. Yesu Mungu wangu wa mbinguni, nenda kashuke mahali hapa. Utende jambo lile ambalo umepanga ndani ya mioyo yetu Jehova. Tufungue mioyo yetu, tutie nguvu e Baba Mungu wa mbinguni. Yesu, shuka mahali hapa utende jambo, maana ni wewe Mungu Baba mbinguni. Baba, tuma malaika wako mahali hapa atufungue na atusaidie ndani ya mioyo yetu Baba. Maana tuko dhaifu, tuko wanyonge, hatukamilishi mapenzi yako Jehova. Neno litakaponenwa na mtumishi wako Baba yangu, naomba tusamee makosa yetu kwa sababu tumejaza dhambi ndani ya mioyo yetu Jehova. Ili neno litakaponenewa na mtumishi wako liingie ndani ya mioyo yetu Jehova. Safisha mioyo yetu kuanzia sasa tu Mungu wangu. Yesu, kubali hata kumtia nguvu mtumishi wako mahali pale Baba, maana amesimama katika dhabahu lako takatifu Jehova. Mungu wangu wa mbinguni, nenda ukashushe kibali ndani yake tu Jehova. Asinene yake bali anene yako tu Mungu wangu. Roho Mtakatifu naomba muongoze, maana ni mwanadamu e Baba. Yesu, shuka ndani yako umuongoze e Jehova. Atakaponena, atakaposimama kwa ajili ya mioyo yetu Jehova. Naomba tufungue, naomba tutakase, naomba tusaidie, maana ndio hakuna Mungu kama wewe. Tenda jambo siku ya leo, tusaidie, maana hakuna Mungu kama wewe. Mioyo yetu isiwe kama yule mtumishi aliyekuwa ameenda shambani na kulima Jehova. Mbegu zilimwagwa katika njia zingine zikamwagwa mahali kwengine Baba. Yesu, tusiwe katika kama mtu huyo Baba, bali roho zetu ziwe katika kusimama na kuinua jina lako Jehova. Hasa atakapo neno liwe ndani ya kila wakati, kila saa, kila daima Jehova. Yesu, shuka ndani yetu, tusaidie na tujenge katika jina la Yesu. Nenda ukasimame, maana hakuna Mungu kama wewe. Na ni katika jina lako Yesu Kristo naomba kusema.
Makofi mazuri kwa Yesu. Amen. Basi tuketi. Milele tutaimba. Haleluya. Milele tutaimba. Haleluya na Bwana. Milele tutaimba. Haleluya. Asifiwe Yesu Mwokozi. Milele tutaimba. Oh, milele tutaimba. Haleluya na Bwana. Kweli na nguvu za shetani.
Shetani
Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Kweli na nguvu za mapepo
Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Kweli uchawi na laana
Zimeshindwa na Yesu, uchawi na laana zimeshindwa na Yesu, uchawi na laana zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Kweli na nguvu za kuzimu
Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za kuzimu zimeshindwa na Yesu, na nguvu za kuzimu zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Si kweli milele tutaimba.
Haleluya, milele tutaimba. Haleluya, milele tutaimba.
Oh,
Haleluya, asifiwe Mwokozi.
Kweli milele tutaimba.
Haleluya, milele tutaimba. Haleluya, milele tutaimba. Haleluya, asifiwe Mwokozi.
Kweli na siku moja Yesu
Atarudi, na siku moja Yesu atarudi, na siku moja Yesu atarudi. Asifiwe Mwokozi.
Kweli na siku moja Yesu
Atarudi, na siku moja Yesu atarudi, na siku moja Yesu atarudi.
Baba
Asifiwe Mwokozi.
Kweli inatawala damu, inaokoa damu, damu ya Yesu, damu ya Mkombozi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Mkombozi, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Mkombozi, damu yeni yenye nguvu, damu ya mamlaka, damu, damu ya Baba, damu ya Mkombozi, kweli ilitiririka damu msalabani, damu kwa ajili yangu nawe uokolewe, damu, damu ya Yesu, damu ya Baba, damu, damu ya Yesu, damu ya Mkombozi, damu, damu ya Roho, damu ya Roho, damu ya Baba,
Damu ya Mkombozi,
oh, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu, damu ya Baba,
damu ya Mkombozi,
oh, ni ya neema, Oh, inasamehe damu, inainua damu, damu ya Yesu, damu, damu. Makofi mazuri kwa Kristo Yesu. Asifiwe Yesu. Waliye nyuma, asifiwe Yesu. Apewe sifa Yesu. Ainuliwe sana Yesu. Namshukuru sana Baba Muumba mbingu na nchi. Kristo ni mwema, amenilinda pamoja na nyumba yangu. Nimeongea na jamii asubuhi ya leo, wako wazima ndani ya Kristo Yesu. Namshukuru sana Baba Muumba mbingu na nchi. Kristo ni mwema, ni mgharimu, ni mtakatifu na ni mwingi wa neema. Apewe sifa Yesu. Hakika wapendwa, analitia jina la Yesu mchana wa leo. Ikiwa bado ningali mdogo hadi sasa katika nyumba yake ni mwaka wa 33, najivunia jina la Yesu nikiwa bado nadumu ndani ya wokovu. Apewe sifa Yesu. Sijivunie wokovu wa miaka ile, mbali najivunia wokovu wa leo na sasa hivi, kwa maana bado anazidi kunifanya upya kila kuchao kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Apewe sifa Yesu. Mimi ni mke na ni mama, nina mme kwa jina ni Kennedy Kigame. Mimi ni mama wa watoto 6, binti mmoja, nina wana 5. Apewe sifa Yesu. Ainuliwe sana Yesu. Nampenda Yesu, ni mwingi wa neema. Katika kuzaliwa mimi ni Mganda, mama ndiye Mkenya. Apewe sifa Yesu. Kwa hivyo yeye alikuja kwetu nami nikaja kwao. Apewe sifa Yesu. Wakati Mungu alitaka kumbariki Ibrahimu, alimwambia atoke katika nchi yake, na alipotoka katika nchi yake akamtuma akaenda katika nchi ya ahadi, na huko ndiko aliweza kuweka kisasi chake Ibrahimu. Nasi ndiyo katika ule ukoo wa Ibrahimu, na sisi pia ni Waibrania katika jamii ile. Apewe sifa Yesu. Kwa hivyo anajivunia jina la Yesu, kwa maana ni wa ahadi na anatimiza ahadi zake. Alipomwambia Ibrahimu atoke katika nchi ya Harani, akamtuma akamwambia, nitakupa nchi ambayo wewe utakaa pamoja na kisasi chako. Basi aliweza kumbariki na akamtuma, na kisasi chote cha wana wa Israeli kiliweza kuondolewa Misri kikapelekwa katika nchi ya ahadi, sawa sawa na neno ambalo Mungu aliweza kumwahidi babu yetu Ibrahimu, na likatimia. Akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wazee wetu 12, nasi ndio ile nyumba ya ambayo hawa wazee wetu 12 tunamiliki hadi sasa. Na neema hii tuliyojaliwa, ndugu zangu Waganda na Wakenya, neema hii walipewa Waisraeli, lakini wakaikataa. Na walipoikataa neema hii, mimi nawe tukajaliwa leo ili tuweze kutangaza ufalme huu, tumtangaze mwana wa Adamu, tumtangaze Kristo Yesu katika dunia na mataifa yote, yaweze kumfahamu Yesu kwa undani, yamjue kwamba Kristo Yesu ndiye Bwana wa mabwana, aliyekuwepo, aliyeko hata leo, na atakuja tena kulichukua kanisa takatifu, kanisa ambayo ni teule. Apewe sifa Yesu. Ahimidiwe sana Yesu. Bila kupoteza muda, nitakwenda kuzungumzia kuhusu kanisa la siku za mwisho. Kanisa takatifu linahusiana na siku za mwisho, na kanisa hili la siku za mwisho, kanisa hili takatifu, tutalizungumzia vile Roho atakavyotuelekeza na kadri ya uweza wake yeye aliyetupeleka ambaye ni Roho Mtakatifu. Apewe sifa Yesu, ainuliwe sana Yesu. Nitazungumzia kuhusu kanisa la siku za mwisho. Kitabu changu, sijui kama una Biblia kama hii, una Biblia takatifu. Ngapi wanayo kama hii? Biblia takatifu. Asifiwe Yesu. Nina Biblia takatifu na kidogo ina vitabu vingi kuliko ingine hii. Tutazungumzia habari ya kanisa takatifu. Kitabu ni cha Danieli ya 13. Unayo? Danieli 13. Haya. Asifiwe Yesu.
Amina.
Kitabu ni Danieli 13 Wangapi wanayo?
Danieli 13 mstari wa ngapi?
Kaanzia penyewe. Nataka tuzungumzie habari za Susana. Apewe sifa Yesu. Binti Hilkia na 13.
Ndiye amesema Biblia Takatifu.
Kuna tofauti kiasi. Kuna vitabu vingine hii inafika Danieli inafika 14.
Ndio.
Na hiyo ingine kidogo imechakachiliwa, ufundi ni mwingi siku hizi.
12.
Hiyo
Kuna vingine.
ingine inafika 12. Utakuta ingine Yohana pia iko juu, ingine iko chini. Utakuta vingine Mathayo iko juu, ingine inazungumzia kuhusu ufufuo wa Yesu vile alishuka kuzimu. Utakuta ingine haina.
Kitabu ni Danieli mlango ni 13
Anzia penyewe.
mstari ni wa kwanza. Nasema hivi: palikuwa na mtu jina lake Yoakimu akikaa Babeli, naye ameoa mke jina lake Susana binti Hilkia, mwanamke mzuri mzuri sana na mcha Mungu. Wazee wake nao walikuwa wenye haki, pia wamemfundisha binti yao sawasawa na Torati ya Musa. Basi Yoakimu alikuwa muungwana tajiri, na karibu na nyumba yake alikuwa na bustani nzuri. Hivyo Wayahudi humwendea, maana alikuwa mwenye heshima kupita wazee wa watu ili kuamua. Oh, sorry, heshima kupita wengine wote. Mwaka ule ule wakaamriwa wawili miongoni mwa wazee wa watu ili kuamua watu wa namna ile ambao Bwana aliwanena, kama ufisadi ulitoka Babeli kwa wazee waamuzi waliohesabiwa kuwa wanatawala watu. Hao walikuwa wakienda mara nyingi kuzuru kwenye nyumba yake Yoakimu, na wote wenye mashtaka yoyote, desturi yao kwenye nyumba yake, desturi yao wakawajia huko. Basi watu walipoondoka kwenda zao pamoja saa 6, Susana huingia katika bustani ya mumewe ili kutembea. Nao wale wazee wawili humuona kila siku anapokwenda kutembea, hata wakawaka tamaa kwa sababu yake. Ndipo walipopotosha nia zao, wakayageuza upande macho yao, wasiweze kutazama mbingu wala kukumbuka hukumu za haki. Na ingawa wote wote wawili walichomwa kwa kumtamani, lakini hawakudhubutu kujulishana taabu zao, mradi waliona haya.
Asifiwe Yesu. Amina. Mama tu tunaenda taratibu. Apewe sifa Yesu. Kulikuwa na binti mmoja jina lake Susana. Binti huyu alikuwa mzuri sana, alikuwa na urembo, na kama desturi ya Wayahudi hapo nyuma, walikuwa wanapenda kujistiri miili zao, walikuwa wanajifunika vizuri. Apewe sifa Yesu. Na Yoakimu alikuwa ni mfalme, alikuwa na bustani nzuri, alikuwa ametengeneza katika maeneo yake. Kulikuwa na wazee wawili walikuwa wanatembea mle ndani wakichunga na kuangalia usalama. Na walipokuwa wakimuona yule Susana Akienda katika bustani akioga, wote wakawaka tamaa kulingana na neno jinsi linavyozungumza. Na watu wale waliingiwa na roho ya tamaa, hawakuweza kujizuia. Kila mmoja wao aliweza kumtamani Susana. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Nimewaambia katika utangulizi, tunazungumzia kanisa la siku za mwisho. Tunazungumzia kanisa takatifu ambalo limejitunza na kujiweka safi, kanisa ambalo halikubali uchafu wala uovu wowote, ambalo limeamua kusimama imara kukaa katika haki ya Kristo Yesu. Haijalishi miinuka ama kuinukiwa, haijalishi vita ama kejeli ama matusi ambayo wewe utapitia, lakini hili kanisa ambalo ndilo la siku za mwisho, hili kanisa litaonewa, litapigwa kwa maneno, litasukumwa, litazungumziwa maneno mengi sana, lakini hili kanisa linapaswa kusimama wima kwa sababu ya Kristo Yesu. Apewe sifa Yesu. Kanisa hili la siku za mwisho linafananishwa na mwanamke huyu ambaye ni Susana, ambaye alikuwa ni mzuri wa umbo, uso wake ulikuwa mzuri. Nao wale wazee walipomuona waliwaka tamaa. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Walipowaka tamaa wote wawili wakaingiwa na tamaa, wote wakamvizia, wakataka wote kumfikia. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Tutasoma hatua kwa hatua. Ndiyo,
Mstari wa 3 nasema hivi: wazee wake nao walikuwa wenye haki,
mstari wa 3. Wazee wake pia walikuwa wenye haki. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Ndiyo,
pia wamemfundisha binti yao sawasawa na torati ya Musa.
ndiyo.
Basi Yoakimu alikuwa muungwana tajiri,
Yoakimu alikuwa muungwana na tena alikuwa tajiri. Apewe sifa Yesu. Ndiyo.
na karibu na nyumba yake alikuwa na bustani nzuri. Hivyo Wayahudi humwendea, maana alikuwa mwenye heshima
Ndiyo. Amina.
kupita wengine wote.
Alikuwa ni mwenye heshima kupita wengine wote. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Hata leo wewe kama kanisa unapaswa kuwa na heshima. Wokovu wako wewe unapaswa kuutunza, uonekane mwenye heshima ndani ya watu.
Amen.
Wewe ambaye ni mteule, unapaswa mienendo yako ienende sawasawa na neno la Mungu, uweze kumpendeza Mungu na pia uonekane mwenye heshima hata machoni pa wanadamu, hata kama kuna yale ambaye yatanenwa kwako, lakini wewe mpendeze aliyekuumba, mpendeze aliye karibu nawe, hata kama watakuchukia, kwa maana hata Yesu mwenyewe hakupendwa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kubaliana na lolote ambalo litakuja kwako, lakini mbingu onekana uko msafi.
Amen.
Apewe sifa Yesu. Ndiyo.
Mwaka ule ule wakaamriwa wawili miongoni mwa wazee wa watu ili kuamua watu wa namna ile ambao Bwana aliwanena, kama ufisadi ulitoka Babeli kwa wazee waamuzi waliohesabiwa kuwa wanatawala watu.
Amina. Amina. Amina.
Hao walikuwa wakienda mara nyingi kuzuru kwenye nyumba yake Yoakimu, na wote wenye mashtaka yoyote desturi yao wakawajia huko.
Ndiyo. Apewe sifa Yesu. Walikuwa wanatoka mji wa Babeli wakienda kuzuru katika ile nyumba ya mfalme. Apewe sifa Yesu. Wakiamua kesi ambazo zingepatikana katika hiyo eneo. Apewe sifa Yesu. Lakini walikuwa wamezoea ufisadi, walikuwa wamezoea kufanya vitu ambavyo si vya kawaida. Walizoea sana kuzini na binti za watu, wakazoea kuwapaka uchafu, wakidhania kwamba Susana naye atapatikana kama wale wengine, lakini walimkuta kwamba akiwa tofauti sana na wale watu wengine kwa kawaida. Kama jinsi ilivyo kanisa la mteule, wewe ambaye ni mteule, kanisa la leo, wewe kama kanisa la Kristo, unapaswa kuwa tofauti.
Jinsi wamesema, usikubaliane nayo.
Amen.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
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 Ndio.
Basi watu walipoondoka kwenda zao, panapo saa 6, Susana huingia katika bustani ya mumewe ili kutembea.
Ndio.
Nao wale wazee wawili humwona kila siku anakwenda kutembea, hata wakawaka tamaa kwa sababu yake.
Ndio.
Ndipo walipozipotosha nia zao, wakayageuza upande macho yao, wasiweze kutazama mbingu,
Wasiweze kutazama mbingu, eh?
wala kukumbuka hukumu za haki.
Ndio.
Na ingawa wote wawili walichomwa kwa kumtamani, lakini hawakuthubutu kujulishana taabu zao, mradi waliona haya kuzidhihirisha tamaa zao mbaya
Amina.
walivyotamani kumpata. Lakini siku kwa siku wakachungulia kwa husuda ili wamuone. Hata mmoja wao akamwambia mwenzake, twende zetu nyumbani, maana ni saa ya chakula.
Amina.
Nao walipotoka wakaachana.
Amina.
Walirudi nyuma tena, kila mtu wakafika pale pale. Ndipo walipoulizana sababu, wakakiri tamaa zao. Nao wote wawili walijiwekea wakati watakapoweza kumpata yu peke yake.
Eh? Endelee. Yes, ni kirefu kiasi tutarukaruka, ndio.
15. Ikawa walipongoja wakati wa kufaa, yeye aliingia bustanini kama ilivyokuwa desturi yake, pamoja na wajakazi wawili.
Ndio.
Naye alitaka kuoga kwa sababu kulikuwa na joto, wala hapo hapakuwa na mtu yeyote isipokuwa wale wazee wawili ambao wamejificha wakimvizia.
Amina.
Basi akawaambia wajakazi wake, nileteeni mafuta na sabuni, mkaifunge milango ya bustani ili nioge.
Amina.
18. Wakafanya kama vile alivyowaagiza, wakaifunga milango ya bustani, wakatoka wenyewe kwa milango ya nyuma ili kuvileta vile vitu alivyoagiza.
Amina. Ndio. Amina.
Wala hawakuwaona wale wazee,
Wala hawakuwaona wale wazee, kwa maana walikuwa wamejificha na nia yao ilikuwa tofauti. Ndio.
kwa maana wamejificha.
Ndio.
Mara wale vijakazi walipokwisha kutoka, wale wazee wawili waliondoka wakamwendea mbio, wakasema, tazama, milango ya bustani imefungwa, asiweze kutuona mtu yeyote.
Amina. Amina. Asiweze kutuona, ndio.
Nasi tunakupenda sana. Haya basi, utukubali ulale nasi.
Wakamwambia Susana wanampenda sana. Wazee wangapi? Angalia jirani asije akalala, apewe sifa Yesu. Kwa maana atakuja mwivi atapanda magugu, apewe sifa Yesu. Wakamjia sasa wakamwambia, tazama tunakupenda sana, apewe sifa Yesu. Ndio.
Tunaomba ulale nasi.
Ehe.
La, hatutaki. La, hutaki. Tutakushuhudia ya kuwa hapa palikuwepo kijana mmoja nawe. Ndiyo sababu aliwaruhusu wajakazi wako. Basi Susana aliugua akasema, nimesongwa pande zote, maana nikilitenda hilo ni mauti yangu, nisipolitenda siwezi kuokoka mikononi mwenu.
Mauti yangu, ndio.
Ni afadhali nianguke katika mikono yenu na kukataa, kuliko kutenda dhambi machoni pa Mungu.
Ndio. Aliamua kukataa.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Aliamua kusimama na haki ya Mungu kuliko kuanguka katika dhambi. Ehe.
Mara Susana akapiga kelele kwa sauti kuu, nao wale wazee wawili wakampigia kelele pia, wakampigia kelele pia.
Ndio. Mm. Ndio.
Kisha mmoja wao akakimbia akaifungua milango ya bustani.
Mhm.
Hivyo watumishi wa nyumbani waliposikia kelele bustanini, wao waliingia kwa kasi kwa mlango wa nyuma ili waone ni nini iliyompata.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Lakini wale wazee waliisimulia hadithi yao, nao watumishi wakaona aibu kabisa, kwa maana Susana hakuchongelewa habari ya namna hiyo wakati wowote.
Mhm. Ndio.
28.
Amina.
Ikawa kesho yake watu walipokusanyika kwa Yoakimu mumewe, wale wazee wawili wakaja nao wamejaa kusudi lao ovu juu ya Susana
Mm. Mhm.
la kumfisha.
Ndio.
Wakasema mbele ya watu,
Wakasema mbele ya watu, ushahidi wa uongo sasa. Mhm.
mwiteni Susana binti Hilkia mkewe Yoakimu aje hapa.
Ndio. Ndio.
Basi akaenda kuitwa, naye akaja mmoja na baba yake na mama yake na watoto wake na jamaa zake wote.
Wamekuja sasa kuamua kesi ya uongo, apewe sifa Yesu.
Amen.
Kwa maana desturi yao, kungetokea jambo lazima wangekusanyika wote kuja kuamua kesi yao kwa pamoja. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Ndio.
Naye huyo Susana alikuwa mwanamke mwenye adabu, mzuri wa uso.
Mhm. Ndio. Mhm.
Basi hao watu wabaya waliamuru afunuliwe uso, maana alifunikwa utaji,
Mhm. Mhm. Ndio.
ili washibe uzuri wake.
Mhm.
Kwa hiyo rafiki zake na wote waliomtazama wakasikitika. Ndipo wale wazee wawili waliposimama katikati ya watu, wakaweka mikono yao juu ya kichwa chake, naye akatoka machozi, akatazama juu mbinguni, kwa maana moyo wake alimtumaini Mungu. Wale wazee wakasema, sisi tulipokuwa tukitembea bustanini peke yetu, huyu aliingia mmoja na wajakazi wawili, wakaifunga milango ya bustani, naye mara akawaruhusu wajakazi. Kisha kukatokea kijana ambaye amejificha humo, akamwendea akalala naye.
Ndio.
Lakini sisi tungaliko pembeni mwa bustani, tuliona ubaya huo, tukawaendea mbio, hata tukiwa tumewaona pamoja.
Ndio.
Yule kijana hatukuweza kumkamata, maana alikuwa mwenye nguvu kuliko sisi. Akaifungua milango akatoroka. Bali huyu tulimkamata. Tukauliza yule kijana ni yunani? Asikubali kutuambia.
Ndio.
Huyo basi tunashuhudia. Hayo basi tunashuhudia.
Ndio.
Basi waliohudhuria wakasadiki, wakiwa wazee wa watu na waamuzi, hivyo wakahukumu auawe.
Mhm. Ndio.
Mara Susana akalia
Susana akalia. Ndio.
kwa sauti kuu akasema, Ee Mungu wa milele, wewe wajua yaliyositirika,
Ndio. Mm. Ndio. Wewe wajua yaliyositirika. Ndio.
wajua mambo yote
Mhm.
hayaja kuwako.
Amina.
Wewe wajua ya kwamba wananishuhudia uongo.
Ndio. Ndio.
Na tazama, Imenipasa kufa, lakini sikufanya kamwe mambo kama hayo ambayo watu hawa wameyabuni juu yangu kwa ukorofi.
Mm. Ndio. Ndio. Kwa ukorofi.
Naye Bwana akaisikia sauti yake. Kwa hiyo alipochukuliwa huyo kwenda kuuawa, Mungu alimchocheleza roho kijana mmoja, jina lake Danieli.
Ndio. Ndio. Roho alimchocheleza roho kijana mmoja kwa jina Danieli. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Wanadamu wanaweza kukaa wafanye shauri kama wao, lakini kumbuka Roho Mtakatifu pia yuko. Ana uwezo wa kufunua na kufichua kilichofichwa. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Naomba mnivumilie kiasi kitabu kikamilika, alafu tuongee kwa dakika 10 kisha tumalize. Ndio.
Jina lake Danieli.
Jina lake Danieli. Ndio.
Naye akapaza sauti akasema, mimi simo, mimi sina hatia kwa habari ya damu ya mwanamke huyu.
Ndio. Mimi simo. Baada ya Roho kumfunulia yeye alijitoa ndani. Apewe sifa Yesu. Ndio.
Mara wote wakamgeukia wakasema, maneno hayo uyasemayo maana yake ni nini?
Wote wakamgeukia. Ndio. Ndio.
48.
48.
Akasimama katikati akasema, enyi wana wa Israeli, mmekuwa wapumbavu
Ndio. Mumekuwa wapumbavu.
hata kumhukumu binti Israeli bila kuhoji wala kupata uhakika ya kweli,
Ndio. Unaona wale wanapenda kukimbilia maneno. Umesikia neno hauna uhakika nalo, umeanza kupaika nalo, umeanza kukimbia nalo, baadaye linakukamata, unabaki wewe ndani ya maneno. Apewe sifa Yesu. Kwa hivyo usiwe mwepesi wa kusikia neno hujahakikisha, hata kama kukaja na washahidi 100, we kwanza ngoja Roho mwenyewe akudhibitishie hilo neno, ndiposa uweze kutoka nalo. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Usiwe mwepesi wa kuroboka roboka na kukimbizana na maneno. Ndio,
Amen.
hata kumhukumu binti Israeli bila kuhoji wala kupata uhakika wa kweli.
ndio, bila kuhoji wala kupata uhakika wa kweli.
Rudini hukumuni,
Rudini hukumuni.
mradi hao wanamshuhudia uongo.
Ndio.
Basi watu wote walirejea kwa haraka.
Watu wote waliposikia wakarejea kwa haraka. Ndio.
Nao wale wazee wakamwambia, njoo uketi kati yetu,
Ndio. Njoo uketi kati yetu.
utujulishe habari hiyo, endapo Mungu amekupa wewe heshima ya mzee.
Ndio. Ndio. Kwa maana alikuwa kijana mdogo Danieli. Sasa wanaongea kwa kejeli. Aje sasa kama Mungu amemfunulia yeye maneno kama mzee. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Unaweza wakati mwingine ukaonekana kama duni mbele ya macho ya wanadamu, lakini kwa yeye aliyekupeleka akakutuma ana lengo na wewe. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Ndio.
Hapo Danieli aliwaambia, watu hawa wawili watengwe,
Ndio. Watengwe. Ndio.
nami nitawahoji.
Naye akawahoji.
Basi wakiisha kutengwa, akamwita mmoja wao akamwambia,
Ndio. Akamuita mmoja wao akamwambia.
ewe uliyepata kuwa mzee katika uovu, sasa dhambi zako zimekukalia ulizozitenda zamani.
Ndio. Ulizozitenda zamani, kwa maana walikuwa wamezoea kutenda. Sasa wewe ukikataa kuambatana na wao na maovu yao wanakugeuzia. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Ndio.
Kwa kuhukumu isivyo haki, kumpatiliza asiye na hatia na kumchalia mwovu, kumwachilia mwovu.
Amina.
Lakini Bwana asema,
Bwana asema,
asiye na hatia mwenye haki asimuue, usimuue.
asiye na hatia. Ndio. Amin. Amina.
Haya basi, wewe ulimuona kwa macho, useme, chini ya mti gani
Useme chini ya mti gani kama ulimuona?
ulipowaona wakikaa pamoja?
Ndio.
Naye akajibu, chini ya msedarusi.
Naye akajibu chini ya msedarusi. Apewe sifa Yesu.
Danieli akasema, hakika umesema uongo
Hakika umesema uongo.
juu ya kichwa chako wewe mwenyewe, maana
Ndio mwenyewe. Ndio.
Maana sasa hivi
Maana sasa hivi
malaika wa Mungu amepokea hukumu ya Mungu,
malaika wa Mungu amepokea hukumu ya Mungu. Amepokea.
akukate vipande viwili.
Ndio.
Akamtenga huyo tena,
Akamtenga yule tena.
akaamuru kumleta yule mwingine.
Ndio. Wakamleta na yule mwingine wa pili.
Akamwambia, ewe mzao wa Kanaani, wala si wa Yuda, uzuri umekudanganya
Akamwambia, ndio. Uzuri umekudanganya
na tamaa imeupotosha moyo wako.
na tamaa imeupotosha moyo wako. Kumbuka hao wenye kunena uongo, hao wenye kuzingizia, hao wenye kukuletea maneno maovu ya kukutoa katika imani na kukufanya wewe uonekane mjinga ama mpumbavu kati ya wengine. Mwisho wao upo, usikonde. Asifiwe Yesu.
Amen.
Amen.
Wasikujie na maneno makali ya kukuvunja imani, ukawasikiza wewe ukamsaliti Mungu wako. Simama wima, kwa maana yeye Roho atatumana msaada kutoka mbingu. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Ndio.
Hivyo ndivyo ulivyowafanyia binti za Israeli.
Kwa maana alikuwa amezoea kuwafanyia hivyo binti wa Israeli, lakini akakuta huyu ni tofauti. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Ndio.
Na kwa hofu walitembea nawe.
Na kwa hofu akiogopa, waliamua kuzini pamoja nao. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Kwa maana walikuwa wamezoea, wakiwaona wanazini nao. Hata pia kuna wachungaji leo hii wanazini na washiriki kwa kuhofu, anamdanganya kama dunia itakutenga, lakini mbingu haitakutenga. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Amen.
Ndio.
Bali huyu binti Yuda hakuweza kustahimili uovu wako.
Ndio. Yeye hangekubaliana na maovu yao.
Haya basi, nawe useme, chini ya mti gani ulipowaona wakikaa pamoja?
Ndio. Chini ya mti gani uliowaona wakikaa pamoja?
Naye akajibu, chini ya mkwaju.
Akajibu, chini ya mkwaju. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Amen.
Wa kwanza alisema chini ya mti gani?
Sandarusi.
Halafu wa pili amesema.
Chini ya mkwaju.
Kwaju.
Sasa hapa ukweli wapi? Apewe sifa Yesu.
Amen.
Hilo ndilo kanisa la leo linaonewa. Hivyo ndivyo kanisa takatifu linapigwa vita.
Amen.
Hivyo ndivyo mteule anaonewa. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Unaonewa na kuwekewa maneno kweli ya kuvunja moyo na hata kukutoa katika imani na hata kusababisha wenzako kujitenga pamoja na wewe ili wakutenge wakae mbali na wewe.
Amen.
Kama ni mhubiri, wanaekea washiriki maneno makali ya uongo ambayo wewe mwenyewe hata uyajui. Yamkini ili watu waondoke karibu nawe ili wasinywe maji masafi.
Amen.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Kuweni imara sana tena makini sana, kwa maana mpinga Kristo ameleta vipande vingapi? Kwa kunena uongo, kwa maana mbingu haiko tayari na waongo, kwa maana baba ya waongo ni nani? Ni Shetani.
Shetani.
Na yote anayesema uongo ni wa nani?
Wa shetani.
Ili awaangamize nyote wawili.
Ili awaangamize wote wawili.
Mara hiyo makusanyiko yote wakapaza sauti kwa nguvu, wakamhimidi Mungu awaokoaye wamtumainio.
Ndiyo. Amina. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Hata kama utafikishwa kwa ukuta, Yesu atatumana jeshi la malaika, watakutoa katika bahari.
Amen. Amen.
Hata kama utakuwa umezamishwa maji, utaondolewa ndani.
Amen.
Mradi usimame katika imani, ukae katika haki na kweli, usijichanganye wala kuingia uchafu wowote. Roho Mtakatifu naye atakutetea.
Amen.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Ndio.
Mara hiyo makusanyiko yote yakapaza sauti kwa nguvu, wakamhimidi Mungu awaokoaye wamtumainio.
Ndio. Amina.
Wakawaondokea wale wazee wawili. Kwa maana Danieli ameuhakikisha ushuhuda wao wa uongo hata vinywani mwao wenyewe.
Amina. Hata vinywani mwao wenyewe. Ndio.
Wakawatenda kwa torati ya Musa kama vile ilivyokusudia kwa ukorofi kumfanyia Jirani yao, wakawaua na wenye damu isiyo na hatia
Ndio. Ndio. Wakawaua. Ndio.
aliokolewa siku ile.
Aliokolewa siku ile. Apewe sifa Yesu. Ndio, malizia.
Kwa hiyo Hilkia na mkewe walimhimidi Mungu kwa ajili ya binti yao Susana, pamoja naye mumewe Yoakimu
Amina. Pamoja naye mumewe Yoakimu. Apewe sifa Yesu.
na jamaa zao wote, madhali neno la aibu halikuonekana kwake.
Ndio. Amina.
Na toka hapo Danieli alipata sifa kuu machoni pa watu.
Makofi mazuri kwa Kristo Yesu. Apewe sifa Yesu. Kitabu ni kirefu lakini kina maneno matamu sana. Apewe sifa Yesu. Hakika Yesu Kristo ni mwaminifu. Kitabu hicho kitaka mtumishi Joshua anaweza muona Maundo akatafuta. Apewe sifa Yesu. Inapatikana bado, vipo bado havijakwisha, lakini kwa undani sana. Si rahisi uvipate hivyo hivyo. Apewe sifa Yesu. Namshukuru Yesu kwa maana ni mwaminifu. Apewe sifa Yesu. Niliwaambia kwamba tunazungumzia kanisa la siku za mwisho. Unaona siku hizi maovu yamekuwa mengi. Watu wamemkataa Mungu, watu wamekataa ukweli, watu wamekataa kutangaziwa habari njema ya ufalme wa Mungu. Wameanza kujichanganya wenyewe na mambo yao ya dunia. Watu wamekataa kusimama katika haki na kweli, wameanza kujichanganya na kutafuta uovu na kutafutana na maneno ambayo hayapendezi kamwe. Yesu apewe sifa. Wengi wameiacha imani ya kweli, wengi wamekataa kutembea katika utakatifu, wanatembea katika dhambi. Yamkini hata utakuta watumishi wanajichanganya katika maovu. Siku hizi unaona neno halihubiriwi kwa undani katika hali na kweli, basi utaona mtumishi aliyesimama katika imani. Siku hizi wanachafuliana wenyewe majina wao kwa wao. Mtu anakaa anaangalia, anachukua neno mbovu, anakulumbukizia, anakuzingizia, ananena maneno machafu kwa tamaa yake mwenyewe, ili aweze kujishibisha yeye mwenyewe. Apewe sifa Yesu.
Amen. Amina.
Lakini neno linatuambia nini? Wakati Yoakimu na mke wake walikuwa na imani, naye Susana alikuwa na imani na alikuwa anamtumainia Mungu wake. Alijua ya kwamba hata kama wanadamu hawataniamini, lakini mimi nitabaki na Mungu wangu. Yeye ananijua na ananielewa. Sitajichafua na wala sitajichanganya, bali nitasimama katika haki na kweli. Apewe sifa Yesu. Na ukweli ulipodhihirishwa, yeye Susana aliweza kuokolewa. Apewe sifa Yesu. Ndugu zangu na dada zangu mlio hapa siku ya leo, kanisa hili ni ya nyakati za mwisho. Wewe ambaye unamtambua Yesu, wewe ambaye unamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe simama wima katika imani. Inawezekana changamoto zikatokea, inawezekana maneno mengi yakatokea. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Lakini wewe usiangalie kama mwanadamu. Unaweza ukaambiwa maneno makali, maneno machafu, maneno maovu yasiyopendeza, lakini wewe simama na Kristo Yesu. Yeye ndiye mwamba imara, aliyekuwepo, aliyeko leo, tena atakaye kuja. Apewe sifa Yesu. Ainuliwe sana Yesu. Hakika dunia inayumbayumba, dunia inawayawaya kama machela. Wanadamu wamekataa ukweli, wanadamu wamekataa utakatifu, watu wamekataa kukaa katika njia, watu wameinukiana wao kwa wao, watu wanasemezana maneno machafu, wengine wanazini, wengine wanaingia katika uchafu, wananeneana uongo. Lakini wewe ambao umeijua njia, usije ukainulia mwingine kidole. Wewe ambaye unaijua njia, usije ukanena kinyume na mwingine. Apewe sifa Yesu. Simama katika haki, simama katika kweli, mtangaze Yesu Kristo katika roho na kweli. Apewe sifa Yesu. Kwa maana yuaja mawinguni, kwa maana anakuja upesi, kwa maana anakuja kuchukua kanisa ambalo ni takatifu. Apewe sifa Yesu. Kanisa ambalo halijajichanganya. Apewe sifa Yesu. Kanisa ambalo halijakubali uchafu. Apewe sifa Yesu. Yeye ni mwingi wa neema.
Apewe sifa Yesu. Ukisoma katika maandiko katika Danieli hiyo hiyo utaona pia Danieli wakiwa na ndugu zake wakina Shadraki, Meshaki na Abednego waliweza pia kunenewa wakiongelewa uongo, lakini bado ukweli uliweza kuwasaidia. Walishinda si mara moja, si mara mbili, walizidi kushinda. Asifiwe Yesu.
Amen.
Danieli huyo huyo ukiangalia tena katika kitabu hicho cha Danieli 14, Danieli mwenyewe pia aliweza kuinuliwa, alijazwa na nguvu nyingi, apewe sifa Yesu, ya kuharibu na hata Bele ambaye ni sanamu kwa jina Bele. Yesu apewe sifa. Lakini walikuwa wanamuinukia, wanamwambia, kwani unasema Beli hawezi kula na kunywa? Makuhani walikuwa wananena uongo, walikuwa wanakula na kunywa wakidanganya kwamba sanamu inakula. Apewe sifa Yesu. Lakini Danieli alizidi kusimama katika ukweli, akitangaza ukweli wa uzima wa milele, na ukweli ulizidi kujidhihirisha. Basi yule mnyama, ile sanamu ikaweza kubondwa bondwa. Apewe sifa Yesu. Mara hiyo ikiisha tena wanainua nyoka. Wale wanadamu bado siku zote hawashindwi na wakubali kushindwa. Apewe sifa Yesu. Ukimshinda pale atainukia na kule kwingine. Asifiwe Yesu. Kwa mfano mmoja, tumekuwa na semina nyingi, tumekuwa tukienenda katika umoja kwa nia moja na kwa pamoja, tukiomba na ndugu zetu. Apewe sifa Yesu. Basi tumekuwa tukisonga katika imani. Mambo mengi sana, shetani akakuja akainuka na akajua watu hao wakishikana wanaenda mbali, akajua hawa wakiwa pamoja, hawa watanipiga vita, mimi na kazi zangu nitakwisha. Basi naye akaanza kuchipua maneno ndani kwa ndani. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Akainua ndani, hata ndani ya watumishi wenyewe. Apewe sifa Yesu. Wakaanza kuinukiana wao kwa wao. Apewe sifa Yesu. Hata Yesu Kristo mwenyewe aliitwa pepo Beelzebuli, mkuu wa mapepo, na alikuwa ni mwana wa Adamu. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Sana majira, kuna wakati mmoja tumekuwa hata na seminars. Roho Mtakatifu hawezi akaongea uongo. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Labda we mwenyewe mwanadamu umejichanganya. We mwanadamu mwenyewe kama hauko katika njia, basi inawezekana. Lakini Roho yule yule aliyekuwepo, aliyeko, atakayekuja, hakuna siku Roho atasimama kunena uongo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Mwanadamu anaweza kukosea, malaika wanaweza kukosea, neno linasema, lakini Roho hawezi kufanya nini?
Kukosea.
Hawezi kukosea.
Amen.
Apewe sifa Yesu. Yule shetani ambaye ni joka ibilisi, mtu wa zamani, aliinuka hata ndani ya baadhi ya wapendwa kunena kinyume na hata na wengine. Apewe sifa Yesu. Hajachoka hata leo, bado yupo. Kanisa la mwisho linapigwa vita, na vile Paulo anatuambia kanisa la siku za mwisho litaongezeka kuliko la mwanzo, utukufu utazidi kuwa mwingi kuliko la kwanza. Apewe sifa Yesu. Na ndipo unaona, na wakati linazidi kuinuka, wakati utukufu unazidi kuongezeka, hapo ndipo pia maasi na waovu nao wanazidi kuongezeka wakiwa wengi. Apewe sifa Yesu. Inakupasa we kama mteule kuwa makini sana. Apewe sifa Yesu. Ndio unaona wengine wanainukiana. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia utamwona Anania pia, nabii Anania alimuinukia pia Yeremia, akatoa pia ushahidi wa uongo juu ya Yeremia. Apewe sifa Yesu. Hakinena kinyume naye, lakini naye hakukata tamaa, alizidi kusimama imara na kumtumainia muumba wake, akiomba na akisali, akimngojea Yesu. Apewe sifa Yesu, kwa maana ni yeye peke yake anaweza kuokoa mwanadamu. Hivyo ndugu zangu na dada zangu, inawezekana ndoa yako imejawa na mashaka, inawezekana jamii yako haijasimama vizuri, inawezekana ndoa yako inayumba, mumeo hajaokoka wala mke wako hajaokoka, lakini wewe usikonde na usikate tamaa. Kunaye simba wa kabila la Yuda, kunaye mwalimu wa walimu wote, kunaye shina la Daudi ambaye ni Yesu Kristo. Ukimuita katika nyumba yako, Yeye atasimama na atakuonekania, hata kama mateso yatakuwa mengi, hata kama vita vitakuwa vingi, hata kama wanadamu watakutenga, lakini Yesu Kristo wa Nazareti hawezi kukutenga wala kukuacha.
Amina.
Amen.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Atazidi kusimama pamoja na wewe, atazidi kukuonekania na atakushika mkono mahali kuna pagumu, mahali kuna magumu, mahali utafika uone kwamba sasa hapa siwezi. Yeye atatumana na atatumana Roho wake, atakuokoa na atakutoa katika giza.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ahimidiwe sana Yesu. Mwana wa Adamu ni mwingi wa neema na ni mwingi wa huruma. Ukikaa ndani yake, neno lake likae ndani mwako, yeye atakupigania na atakuwezea. Apewe sifa Yesu. Sitaenda kwa mengi, kwa maana nyuma yangu bado neno linaendelea, ataingia akiongezea akisonga. Apewe sifa Yesu. Ili tuzidi zaidi kula na kunywa, tuzidi sana kukomaa katika imani. Hiyo ni kukutia moyo ya kwamba ukiona magumu yanakuja, ukiona mateso yanainuka, zidi kusimama imara ukijua mbele kuna ushindi. Apewe sifa Yesu. Kwa maana ni nyakati na majira na ni siku za mwisho. Apewe sifa Yesu. Wengi watakukataa, wengi watakusema, wengi watakupaka matope, lakini wewe zidi kusimama imara, kwa maana ni saa na majira ya kuja kwake mwana wa Adamu. Anasema hata mwenyewe alikataliwa, na kama yeye alikataliwa, wewe ni nani ukapendwa na dunia? Apewe sifa Yesu. Kwa maana wewe ukipendwa, basi wewe si wa mbingu, wewe ni wa dunia.
Amina.
Apewe sifa Yesu. Zidi kudumu katika imani, zidi kukaa katika wokovu, zidi kuomba Yesu azidi kuwashika mkono, azidi sana kuwapa kibali na azidi kuwawezesha. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Nina ombi moja, wakati uko hapa na umeomba, Roho amekuonyesha kitu kwangu ama kwa mwingine hapa, ni vizuri kuwa wazi na kusema. Apewe sifa Yesu, kuliko kupita pita pale kando.
Amina.
Kwa maana wakati wa ibada kama hii tumekuwa na semina pale Nairobi, watu wengine wakajitokeza wakasema Roho amewafunulia ujumbe.
Amen.
Wakati umefunuliwa, umetumwa kwa mtu, mwambie akatubu.
Direct.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Usipite kando kando, mwambie tubu, nimeambiwa we ni mwizi, acha wizi, ni dhambi. Roho anaweka peupe mambo yake, anayanika peupe.
Amina.
Asifiwe Yesu. Mwambie mwanadamu tubu, kwa maana ukiogopa ujumbe umepewa, wewe utahukumiwa.
Nauliza wewe.
Asifiwe Yesu. Usije ukajipendekeza kwa wanadamu wengine. Kwa nini uende kando kando, uende kichini chini? Asifiwe Yesu. Baada ya semina, taarifa zikatoka kwamba tumeonyeshwa madhabahu mengine yamezikwa watu ndani, madhabahu mengine yamezikwa nyungu ndani. Asifiwe Yesu. Basi ukaseme saa hiyo na tukabomoe, tukatoe mtu aliye ndani. Apewe sifa Yesu. Kama chungu kiko pale, sema saa hiyo hiyo chungu kikapasuliwe kikatoke. Kama nyoka yuko ndani afanye nini?
Atoka achomwe.
Atoke ndani, watu waokoke.
Achomwe. Amen.
Achomwe na watu waokoke. Asifiwe Yesu. Usifiche dhambi, kwa maana utaficha dhambi. Tuliambiwa msemo mmoja jana na mtumishi Ongoro, akasema nini? Mama mmoja mume wake alikuwa anamkimbiza fisi, yeye akamficha. Alipomficha fisi, basi mume wake aliporudi nyumbani, yule fisi akamla mtoto. Utamficha wewe, utaliwa. Asifiwe Yesu. Usifiche dhambi, itakuzuia ufalme wa mbingu. Unaona mambo kama yale wapendwa, ni ya kuudhi, yanavunja mioyo, yanatoa wengine katika njia ambayo hawako katika njia ya kweli.
Amina.
Asifiwe Yesu. Wale ambao bado ni wachanga rohoni, itawavunja moyo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ni vizuri weka hadharani. Kama ni huyu ndugu, ambie haya madhabahu yako basi tuyavunje, tutoe ndani. Na itoke, roho athibitisha kama ni roho kweli.
Amen.
Itoke ndani tuione na macho. Lakini kwanza usiondoke ufike kwako ndio anze kusema nilionyeshwa pale. Nini ulikaona pale huko sema?
Amen. Amen.
Sema saa hiyo hiyo.
Amen.
Kama kuna kitu hapa kwa Pastor Daniel, wewe umeonyeshwa, sema saa hii.
Amen.
Tutoe, tumuulize mchungaji, hata kama umeenda retire, huyu ndiye amebaki, tuambie wewe ndio kaleta ama ni Daniel mwenyewe aliweka. Asifiwe Yesu.
Kweli.
Hapo ndio watu wanaokoka. Ishara na miujiza zinatendeka. Wakati Petero Na Yohana walikuwa wanatembea kwa pamoja, walikuwa wanafanya kazi ya Mungu kwa pamoja, na kanisa lilizidi kuongezeka. Waliumega mkate wao kwa pamoja, wakifundishana neno la Mungu, na walikuwa wakijifunza kwa pamoja. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Wakiumega mkate kwa asifiwe Yesu.
Pamoja. Amen.
Na kanisa lilizidi kuongezeka. Wengi waliuza vitu vyao wakileta. Leo tunakula ya huyu, ikiisha tunaenda kukula ya Charles.
Mm.
Ikikwisha yule naye Ndetei mdogo auze ya kwake pia alete. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na walitembea kwa pamoja. Wale wenye hawakukuwa na uwezo walipata kupitia kwa wale ambao walikuwa na uwezo. Kanisa lilizidi kuongezeka na kupanuka. Lakini tukikulana ndani kwa ndani tutapanuka vipi?
Mm. Ah.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Tukikulana ndani kwa ndani, oh, wewe ni wa Apolo, huyu ni wa Paulo, huyu ni wa fulani.
Ah.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mbingu haina ukabila. Asifiwe Yesu. Mbingu haina mawaa. Mwanadamu anaweza kukosea, lakini Yesu hawezi.
Yes.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Malaika wanaweza kutumwa wakakosea, kwa maana mwanzo walitumwa wakaona binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakazini nao, lakini Kristo Yesu hawezi. Roho hawezi kunena uongo. Na wewe ukasimama kusema Roho amesema na hajasema, wewe utaadhibiwa. Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje leo?
Oh, kama si wewe Roho ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje?
Kweli ningekuwa kwa vilabu, ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje?
Kweli ningekuwa kwenye disco, ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje?
Kweli kama si wewe Baba, ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje?
Asifiwe Yesu.
Amen.
Nawatia moyo msitingike. Shetani asiwatoe katika njia. Kama ulikuwa na nia mbili mbili, amua sasa.
Amina.
Simama wima na usimame vizuri vikamilifu kwa Kristo Yesu.
Yes. Ndio.
Liwe liwalo, piga ua galagaza, lakini injili siachi.
Ah.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Kataa shetani na mipango yake akuachilie.
Yes.
Kwa maana alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
Yes.
Lakini Kristo alikuja tupate uzima tena tuwe nao milele.
Yes.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Kwa hivyo tembeni katika njia ya Kristo Yesu mkiwa na upendo wa Roho Mtakatifu, kwa maana Kristo ni upendo. Alitupenda upendo wa agape, upendo wa kweli, upendo ambao hauna uchafu wowote, ili tuweze kukamilika. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Na pia ukikosea mtu akakwambia umenikosea, kuwa tayari kama mteule kunyenyekea na kuomba msamaha.
Yay.
Apewe sifa Yesu. Usiambiwe kwamba nasikia kuna kosa hii moja na ingine, alafu kwa sababu wewe ni mchungaji ama wewe ni mteule, wewe ni mwombezi, usema kama si maombi yangu nimembeba mchungaji, angefikaje pale? Alafu kiburi kinakuingia, kiburi inakuingia, unaona kama wewe ndiwe wewe. Asifiwe Yesu. Huwezi enda popote, lazima unyenyekee.
Amen.
Ukijikweza utakwezwa, ukijishusha, apewe sifa Yesu.
Amina.
Na ukijiinua,
Unashushwa.
Shushwa.
Yesu haangalii kama mwanadamu.
Amen.
Mwana wa Adamu awatende mema, azidi kuwapigania na kuwalea, azidi kuwatunza. Tuko pamoja, tutatembea pamoja nanyi. Apewe sifa Yesu. Tuko pamoja nanyi, hata kama mwanadamu atasema hili ama lile ama hili halipo, tutakanyaga kwa pamoja. Tutamkanyaga yule joka ambaye ni Ibilisi, nyoka nge, tumkanyage na falme zake, na tuweze kusimama katika utakatifu, na tunasonga kwa pamoja tukishikana mikono. Apewe sifa Yesu. Saa yaja na majira tutarudi tena na mtumishi Ongoro, tutaongea pamoja na Mzee Ndetei na Joshua.
Mm. Yes.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Na wale wachungaji wengine tutashikana kwa pamoja. Leo inawezekana tumeongea bila mic, lakini wakati ujao tutaangalia wachungaji wangapi wako huko, Molea ni wangapi, huku ni wangapi.
Eh.
Tushikane, wewe toa 10,000, wewe toa 5, wewe toa kulingana na uwezo wako. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Haya, leo mwaka huu tunanunua vyombo, tunanunulia watatu vyombo.
Tutanunua vyombo tukisonga tukisonga. Wakati mwingine hatutaongelea hivi. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Hata mimi kuna wale walinishika mkono, nami pia nikashika wengine mkono, na bado tutashikana mikono. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Tuhakikishe kona zote vyombo vimenunuliwa, kwa maana ni kazi ya Kristo, si kazi yetu.
Amen.
Tulitumwa kufanya na lazima tushikane mikono. Apewe sifa Yesu. Kwa hayo machache, mwana wa damu awabariki.